Nyuma yake akiwa Boban Bogere Zelentus akiwa na bao 19. Luka kichwa amecheza Charles Masai. Hamad Nasolo weka njia kumtafuta William Edgar. Sasa Dumaman katika nafasi nzuri. Dumaman amemgeuza mtu, yuko chini, mwamuzi amesema nini? Michezo penalty. Penalty. Penalty ya mapema kabisa ya kikosi cha KenGold wakiwa wanaipata. Kiungo wakati Fredi Mwamasimbe akiwa analalamika, lakini tayari kibendera cha mwamuzi msaidizi nambari 2 Philbert Chaula kutokea Ruvuma kilikuwa juu, na hivyo ni moja kwa moja inakuwa ni penalty kuelekea katika lango la kikosi cha Polisi Tanzania. Alifanyia madhambi na Cliff Lumanyika. Edgar William bila kupepesa macho, ilikuwa ni penalty ya halali kabisa. Hakufanikiwa kugusa mpira Cliff Lumanyika. Mwamuzi wakati Wilson Masea kutokea Mwanza anamwambia mlinda mlango Godfrey Kalolo, sogea ufanye kazi yako. Haya, tayari mikononi mwake William Edgar kuna mpira ambao ndio umeanza kutumika katika hizi dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ngoja tuweze kuona itakuwaje. Hii ni nafasi nzuri, kama atafunga bao manake KenGold atapata nafasi ya kuwa na uongozi, lakini yeye atajiandikia bao lake la 21 katika msimamo wa wafungaji bora. Haya, William Edgar Dumaman dhidi ya Godfrey Kalolo. Hana kwenda Dumaman! William Edgar Dumaman, wacha we, wacha we! Hiyo ni mguu mmoja chini, mguu mmoja juu. Shikilia kiuno chako kama kiko vizuri kabisa. Hawa ni mashabiki kikosi cha KenGold, wakazi kutokea Chunya, wakazi wa wilaya zote kutokea mkoani Mbeya, iwe ni Tukuyu, iwe ni Kyela, wote vinywa vyao vikiwa na furaha kweli kweli. Dumaman anaiandikia bao la kuongoza kikosi cha KenGold. Bao safi kabisa likipachikwa kwa mkwaju wa penalty. Alicheza Dumaman moja kwa moja ikatumbukia vuni, mlinda mlango Godfrey Kalolo akisimama kama alivyokuwa, shida kuifuata kabisa. Bao zuri kwa pande kikosi cha KenGold likifungwa na Edgar William.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.